Mtume akaambiwa wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan, wala katika watu hawa yoyote atakayekufa usimswalie maiti yake. Wala taqum ala qabrihi, hata kaburini kwake usende, hapo anapozikwa usende. Innahum kafaru billahi wa rasulihi, hawa watu wamemkufuru Allah na mtume wake. Wamatu wahum fasiqun, na wakifikwa na mauti wanakufa wakiwa makafiri waasi. Agizo jingine Allah anampa mtume wake kwa aya tunaondokea nao leo ya 85, wala tu'jibka amwaluhum wa auladuhum, zisikuvutie mali zao walizonazo na watoto wao wenye majina wanaotajikana. Sema huyu mtu yuko vizuri, ana maisha, ana watoto. Visikuvutie hivyo, visikushangaze hivyo. Innama yuridu Allahu an yu'adhibahum biha fi dunya, Allah anataka awaadhibu kwa hivyo vitu vyao, hizo neema alizowaneemesha anataka Allah azitumie hizo hizo kuwaadhibia hapa hapa duniani. Watazhaqa anfusuhum wa hum kafirun, na Allah anataka yakiwafika mauti roho zao zitoke hali ya kuwa makafiri. Wa idha unzilat suratun, ikiteremshwa sura ya Qur'ani ikija na maagizo yanayohitaji uwajibikaji kwa waumini, kwa mfano aya zinazosema an aminu billahi wajahidu ma rasuli, aya kama hizi zinazokuja kuwapa majukumu waumini: enyi waumini, muaminini Allah na shirikianeni na mtume wake kupambana na maadui zenu. Zikishuka aya kama hizi, istaadhanaka ulu tawli minhum, wanakuja watu wazima na afya zao, wana uchumi mzuri, si masikini. Hawa wenye kujiweza ndo wanaokuja kukuomba ruhusa, wanataka idhini wabaki. Waqalu, na huwa wanasema dharna nakum ma'al qa'idin, sisi tuache tubaki hapa mjini pamoja na wenye kukaa.